Sasa hebu na tupate sauti ya Wakenya kuhusu masuala hayo.
Huku zikiwa zimesalia siku 26 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, mashirika mbalimbali yanazidi kufanya utafiti ili kutathmini umaarufu wa viongozi mbalimbali. Na katika makala ya Sauti ya Mwananchi hii leo tunauliza jina na umaarufu wa wagombea urais unaozidi kufanywa kila uchao.
Mi hizo vitu sioni kama ni za ukweli.
Hizo ni za ukweli, serikali haiwezi danganya.
So unaweza enda upate side fulani wanasema anaongoza kwa sababu ya, lakini kuna kwingine hawajauliza.
Kwanza walikuwa wamesema Ruto ameongoza, lakini kwa saa hii wanasema Raila ameongoza. Hiyo naiamini.
Juu mafans wengi wanampenda Raila sana.
Tumekuwa wafuasi wa Raila kutoka kitambo na tumekuwa wengi zaidi, kwa hivyo sioni vile anaweza pita mzee.
Raila lazima aongoze, alitii serikali kulingana vile mkubwa anasema.
Ruto pia anapendwa na watu but si sana vile.
Nikiangalia maneno ya Ruto sana, ninaona mzee na Ruto, mzee naona ako sawa.
Kutalingana na vile tutapiga kura, ule atakuwa na kura nyingi ndiye ataongoza.
Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na utathmini wa hivi karibuni, wengine wakionekana kuamini utafiti huo huku wengine wakiupinga. Shalin Mwende, LookUpTV, Nairobi.
Naam, asante sana.